Ebana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi Tanzania? Ebana, leo nipo around maeneo ya Mpwapwa. Unaona kule ni hii ndio hospitali ilipo. Hapa niko barabarani natembea. Ya mambo ni mengi parodi hapa. Ah, cheki jamaa anauza mahindi aise. Da, kichwa leo hakiko fresh. Kwa hiyo inabidi nikacheki kwanza dawa. Oya, mambo vipi baba?
Safi salama.
Shwari.
Shwari.
Ishi nasemaje?
Kama kawaida.
Budi.
Fresh, karibu.
Shingapi?
Jeje.
Jero jero. Tafutie laini basi hapo.
Na.
Oya wazee. Hapa ndo nakonunuaga mahindi hapa mwamba huyu. Jero jero kama una 200 uli mahindi. 400 hata ukipungukiwa. Ah, 400 anachukua. 400 unachukua baba?
Na kama mengi nachukua.
Eh, 400 anachukua pia. Kwa hiyo ukiwa unapita Mpwapwa hapa, unapita hapa pia unapata mahindi moja safi kabisa, una support harakati. Hii hapa. Asie siku ile mahindi ya siku ile alikuwa kidogo.
Huwa hapa laini.
Nitafutie laini.
Huwa.
Poa, nige change hapo mimi nakuja. Ngoja nichukue dawa hapo. Mbona ili kama ndo laini zaidi ya ile?
Sema ile sasa limechukuliwa.
Ishachukuliwa? Poa basi ni nani hilo hapo hivi. Bana, maisha ya Mpwapwa ndo hivi. Wakati mwingine unaweza ukaona magumu, la wakati mwingine ni mepesi tu. Sasa ngoja nichukue dawa hapa. Ah. Oya mwanangu, pale ile duka la dawa lipo kweli? Pale. Ngoja tukachukue dawa. Kichwa kinauma sana leo. Ah, cheki mwanangu, hapa ndo Mpwapwa, round about ndo hii hapa hii. Fika Mpwapwa tu wilayani hapa. Round about ndo hii hapo. Umeona? Hamna watu wengi kihivyo. Lakini shughuli za watu zinaenda. Umeona? Lami inaishia hapo. Yes, huko pengine huko hamna lami, bado watu wanajitafuta. Yes. Duka lile pale lile. Hapa tuchukue diclofenac. Alafu mambo mengine ndo yaende. Ukija Mpwapwa bana, hii ndo roundabout ya Mpwapwa hii. Fika hapa mambo fresh. Sasa sijui tena tutaongea nini tena kingine. Maana hapa ndo nafika duka la dawa hapa. Pate dawa kwanza. Maana kichwa kinaniuma sana. Dada vipi? Mambo?
Poa.
Ase, nasikia kichwa kinanigonga. Tapata dawa gani ya kichwa?
Sasa Brufen au Dipropa?
Diclopa bei gani?
Pakiti 1000.
Pakiti buku. Hii hapa. Maumivu ya kichwa inaweza ikawa sababu ni nini?
Mawazo, mafua, unywe maji mengi kwa siku.
Mawazo, mafua.
Yeah.
Mawazo itakuwa mawazo yanasababishwa na nini?
Sasa si mwenyewe maisha yako unawaza.
Eh?
Yaani unaniuliza mimi wewe kwa nini unawaza?
Asili kama unaweza ukanipa ushauri wa daktari au ushauri utoe bure.
Hivi unaweza kumcontrol mtu asiwaze?
Guys, mimi sitoi ushauri bure hapa. Dada ananiambia ushauri anipe bure. Kwa hiyo inawezekana na mawazo eh?
Ina maana unajua kama unawaza jamani kweli. Basi kama huna mawazo kunywa maji mengi.
Maji mengi eh? Inaweza ikanisaidia. Hapa nakunywa ngapi?
Moja kucha mara tatu.
Mpaka ziishe au kichwa kikishaacha ku
Eh, mpaka hizo hapana, maliza hizo ni siku 3.
siku tatu. Moja mara tatu.
Ndio.
Kwa mfano labda nikameza viwili nikaona hali yangu iko fresh.
Hapana, nimekushauri moja mara tatu.
Guys, moja mara tatu. Ushauri wa daktari ni kitu cha msingi sana. Sasa hapa nikameze dawa sasa. Daktari akasema ni moja mara tatu. Ukimeza mbili mara tatu au kameza tatu mara moja, tatizo linakuwa la kwako hilo, sio la daktari tena. Hapa nilitaka niwapeleke hivi, ila hiyo ni siku nyingine. Leo tuishie hapa, twende tu nikameze kwanza dawa. Jamaa bodaboda huyu spidi kichizi. Nikameze kwanza dawa, alafu nielekee home nikapumzike. Daktari ananiambia mawazo yanaweza yakawa ni mengi. Gari. Oh, baba. Pikipiki.
Daktari ananiambia mawazo yanaweza akawa ni mengi. Si. Mawazo yanaweza akawa ni mengi kweli. Maana kila siku tuna oh, mwanangu tayari?
Unaweka vipi?
Nipakie na nini? Nini ile inaitwa? Limao.
Na una
Hii ukinywa bia ukala mahindi inakuwaje?
Ah, ndio inanoga.
Ndio inanoga? Oya guys. Ukinywa bia ukala na muhindi. Jamaa ndo anasema ndo fresh. Ila sina uhakika. Ah, noma. Muhindi mtamu sana huo. Bana sasa mi nabidi nikameze dawa. Leo sina mengi sana. Tutakutana na hisi kesho.